Ebana, tumempoteza jamaa ambaye anajulikana kama Hasmukh Hasu Patel wa Mombasa Cement, na huyu ni muasisi wa kampuni ya Mombasa Cement, na mara nyingi huwa tunamuita philanthropist, yani mfadhili, mtu ambaye ana roho ya kusaidia. Sasa Mr. Patel alikuwa mkaji wa gatuzi la Mombasa, na jinsi nilivyotaja hapo mwanzoni, alikuwa muasisi wa Mombasa Cement Limited gatuzi la Mombasa, na wengi wanamkumbuka kwa ajili ni jamaa ambaye amepata umaarufu zaidi kutokana na moyo wake wa kusaidia. Ni mfadhili, amewapa wengi vyakula na kuna wengi ambao pia wamefaidika na uwepo wake kama kulipiwa karo ya shule, matibabu, na vile vile kuna wengine ambao wamepata tu usaidizi wa kawaida kutoka kwa Bwana Patel. Sasa wakati huu Bwana Patel ametangulia mbele za haki, ameregesha vyombo kwa Muumba. Bingwa huyu ameregesha vyombo kwa Muumba akiwa na umri wa miaka 58, na duru za kuaminika zinasema kuwa Bwana Patel aliugua kwa muda mfupi. Sasa ni huzuni zaidi gatuzi la Mombasa ama magatuzi ambayo yanapatikana maeneo ya ambao wa pwani na Kenya kwa ujumla, kwa maana huyu ni jamaa ambaye amegusa mioyo ya wengi, kuwasaidia wengi na kuwakwamua wengi ambao walihitaji usaidizi wake. Sasa gavana wa gatuzi la Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ameposti picha moja kama wamepiga na Bwana Patel kwenye ofisi ya gavana wa gatuzi la Mombasa na kuandika hivi: We have learned with sadness of the passing of businessman Hasmukh Hasu Patel of Mombasa Cement Limited in Mombasa. Mr. Patel will be remembered for his active participation in society affairs in Mombasa as well as his generous support for the underprivileged. I take this opportunity on behalf of the county government of Mombasa to offer our deepest condolences to the family and friends of the departed. We will stand with you during this difficult time. Sasa tumempoteza Bwana Patel. Sasa hiyo ni meseji kutoka kwa gavana wa gatuzi la Mombasa Samad Sharif Nassir ambaye ameposti kwenye mtandao wa X, na kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kutokana na hii post ambayo imewekwa na Abdulswamad Sharif Nassir ambaye ni gavana mstahiki wa gatuzi la Mombasa. Kuna mmoja ambaye anajulikana kama Joseph Kimonya amesema, transformed Kibarani dumping site to a recreational park is good work, including feeding the poor, providing fresh water bowsers and construction of perimeter walls on public schools is commendable. He worked better than Governor Joho and Abdulswamad combined. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama Kuna Matata anasema, what a great man, all you needed to do was to go with hospital bill or fee structure and will pay at least half of it. Sasa huyu na anamlimbikizia sifa, anasema kuwa kile ambacho ulihitajika kuenda nayo kwa Bwana Patel ni bili kutoka hospitalini na fee structure ama nyaraka ambazo zinaonyesha ya kuwa unahitajika kulipa karo fulani kwenye shule fulani, na angelipa nusu ya kile ambacho ulikuwa unahitaji ama angeamua alipe yote. Alafu mwingine anaitwa Enric O amesema, a true embodiment of generosity. Mombasa will dearly miss him. May his soul rest in peace. Amos Enterprise amesema, what a man. He was truly a son of Mombasa. Hopefully his good deeds will continue. Condolences to the family. Alafu kiongozi akasema, he was a good man, a genuine soul. May he rest in peace. Kenny amesema, love covers a multitude of sins. That man's charity across Mombasa is an evidence of good men exist. Mwingine anajulikana kama You Know Mayswear amesema, inalai wa inalai rajun, ala amrehemu. Mikindani Phones akasema, deepest condolences. He fed families with his free food program. A lot of Mombasa residents enjoy free clean water that is ferried to them by Mombasa cement lorries and trailers. He meant well. May his soul rest in eternal peace. Patriotic Kenya akasema, Kenyans, especially Mombasa residents, will live to remember him. Kadila Mombasa akasema, hopefully Mombasa Cement will continue His legacy. Kelvin akasema, so sad. I hope his legacy continues. May those at Mombasa Cement continue with the same spirit. Mwingine anajulikana kama Ses Tiger amesema, my deepest condolences to his family and close relatives. Imetosha akasema awful news. Alafu akaweka emoji ya kulia. Mwingine anajulikana kama Jackton Abubakar akasema amen. Kwa hiyo ni meseji ambayo imewekwa kwenye mtandao wa X na gavana wa gatuzi la Mombasa ambaye anajulikana kama Abdulswamad Sharif Nassir anaomboleza kifo cha philanthropist ama mfadhili ambaye alijulikana kama Bwana Patel, Hasmukh Hasu Patel, mwasisi wa kampuni ya Mombasa Cement Limited gatuzi la Mombasa, ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 58. Sasa Hasu alikuwa philanthropist, alikuwa anasaidia wengi kulipa karo, bili ya hospitali, kuwapa chakula, ufadhili na vile vile kutengeza ukuta kwenye shule tofauti tofauti gatuzi la Mombasa, na vile vile alikuwa ameextend usaidizi wake ndani ya magatuzi ambayo yako mwambao wa pwani kama Kilifi, Kwale, Mombasa na magatuzi mengine mwambao wa pwani. Kwa hiyo Mola apumzishe roho yake mahala pema peponi, amina. Usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.